Imeelezwa kuwa watoto wengi nchini wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya kiudhalilishaji na baadhi ya watu ambao wanafahamika katika jamii wanamoishi. Mara nyingi wazazi wanaonekana kushindwa kuchukua hatua za kisheria na hata mtuhumiwa anapokamatwa bado wamekuwa wakiyazungumza na kuyamaliza bila kutoa taarifa katika ngazi mbalimbali zinazohusika kisheria pasipo kujua ni madhara gani atakuwa amepata mtoto. Kutokana na jambo hilo, afisa ustawi wa jamii mkoa wa Pwani Lydia Mafole amewaasa kila mzazi au mlezi kuchukua hatua dhidi ya watu wanaofanya unyama kwa watoto, kwani sheria iko wazi. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Harudi Shemsanga.
Matukio ya watoto kufanyiwa vitendo vya kudhalilishaji yamekuwa yakitokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na watu wanaofanya vitendo hivyo wamekuwa wakifahamika, lakini bado jamii imekuwa na uzito wa kutoa taarifa katika ngazi zinazohusika. Katika halmashauri ya Kibaha Vijijini, kesi za watoto kufanyiwa vitendo vibaya zimekuwa zikiongezeka mwaka hadi mwaka. Saidi Mbegu ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mtoto wilaya Kibaha, anaelezea jinsi ambavyo amekuwa akipambana na matukio kama hayo na changamoto zake.
Tuliweza kupokea kesi za mimba za utotoni ambazo zilipatikana mbili na zikafikishwa mahakamani na mkondo wa sheria ukachukuliwa. Na pili, tuliweza kupokea kesi za kulawiti, kubakwa kama kesi 5 ambazo nazo tulizipokea na kuweza kuzipeleka katika vyombo vinavyotakiwa na zikaweza kushughulikiwa. Pia tumepokea watoto wawili ambao wametumikishwa, ambapo walikuwa wanaishi Dar es Salaam, lakini wakaja baada ya kutumikishwa kule.
Za jamii ngazi ya mkoa wa Pwani anatoa agizo kwa wazazi na walezi juu ya ulinzi wa mtoto.
Wa kuwalea hawa watoto, kuhakikisha kuwa watoto wanapata malezi, matunzo, ulinzi na usalama. Tusipowajibika hivyo, tutakuwa tunawafanyia ukatili wa watoto. Kwa hiyo nitoe changamoto kwa wazazi na walezi. Je, tujiulize, je, wewe ni mmojawapo unayefanya ukatili dhidi ya mtoto? Kama ni mmojawapo, naomba umuondoke na message hii. Ukatili watoto, tuwalee watoto wetu, na zimeainishwa katika ya mtoto 2009.